Vodacom, kazi ni kwako.
Swali la mwisho kwa siku ya leo nimpe Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega, mbunge wa jimbo la Mkuranga. Wale wachawi wanaendelea kuroga eh? Hii itakuwa kutoka Pemba hii leo.
Mheshimiwa Spika, naomba nimuulize swali Mheshimiwa Waziri Mkuu. Siku za hivi karibuni wananchi wengi wakiwemo wananchi wangu wa jimbo la Mkuranga na mkoa mzima wa Pwani na taifa kwa ujumla wamekuwa na malalamiko makubwa juu ya kuongezeka kwa bei ya bidhaa muhimu kabisa ya sukari. Mheshimiwa Spika, swali langu kwa serikali. Je, serikali ina kauli gani na msimamo gani juu ya malalamiko haya ya wananchi? Asante.
Mheshimiwa Ulega, ukae karibu kama unanyongeza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Ulega, mbunge wa Mkuranga kama ifuatavyo. Ni kweli nikiri kwamba sasa hivi kuna ongezeko la bei ya sukari kinyume na bei elekezi ambayo ilikuwa imetolewa na bodi ya sukari. Lakini jana nilipokuwa nahitimisha hoja yangu, nilipokuwa naomba fedha kwenu waheshimiwa wabunge, nilieleza kamilifu kwamba nchi yetu tuna viwanda vinne ambavyo uzalishaji wake wote ni tani 320,000. Tani 300,000, lakini pia mahitaji ya nchi hii ni tani 420,000, na kwa hiyo tuna upungufu wa sukari ya tani 100,000. Kila tunapofika mwisho wa msimu wa uzalishaji wa viwanda hivi, ambao kwa sasa viwanda vyote nchini vimefungwa kwa sababu ya kusubiri msimu, wanasafisha mitambo na vinginevyo, ndiko ambako mara nyingi tunapata tatizo hili. Lakini jambo hili nataka niwahakikishie Watanzania, pamoja na kwamba mashine, viwanda vyetu vyote vimefungwa, na kipindi chote miaka yote inapofikia wakati huu huwa tunaagiza sukari kutoka nje ili kuziba pengo la sukari ambayo haipo. Wafanyabiashara hutumia nafasi hii kupandisha bei ya sukari. Lakini serikali, mkakati wetu ni kuvilinda viwanda hivi kwa kutoagiza sukari nyingi kutoka nje ili viwanda viweze kujiendesha na viongeze uwezo wa kuzalisha sukari yake yenyewe. Kwa sasa sukari ambayo imebaki kwenye godown zetu maeneo yote baada ya kuwa tumepeleka wataalamu wetu kufanya sensa ni tani zisizozidi 30,000. Ni kweli kwamba hazitoshi, lakini sukari ipo. Kulikuwa hakuna umuhimu wa kupandisha bei kama sukari ipo, wakisubiri utaratibu ambao serikali tumeuweka wa kuagiza sukari nyingine kutoka nje. Vibali hivyo vimetolewa na tumetoa kwa wamiliki wa viwanda ili walete sukari kwa lengo wasiongeze idadi ya sukari watakayoileta ili kulinda viwanda vyao, ili wananchi waendelee kutumia sukari. Naomba sana nitumie nafasi hii kuwasihi wafanyabiashara wasipandishe sukari pasipo umuhimu. Ingawa jambo hili nalo nimeona pia hata kwenye Star TV mjadala wake leo wameonyesha kwamba wafanyabiashara hawa wamepandisha jambo hili kwa makusudi na kutaka kuwaumiza tu Watanzania. Lakini nataka niwahakikishie serikali imeandaa utaratibu wa kuagiza sukari ile pengo lile la tani 100,000 ili kuwafanya Watanzania kupata sukari hiyo kwa bei ya kawaida, kwa sababu tumeshapata bei ya kule nje, gharama zote za kodi mpaka hapa na gharama ambayo sukari inauzwa kwa wateja wanaonunua mpaka kwa mlaji. Na ndio kwa sababu tulisema mlaji anatakiwa kupata sukari kwa shilingi 1800. Lakini taarifa tulizonazo ni zile ambazo Mheshimiwa Ulega amezieleza, maeneo mbalimbali sukari imepanda sana. Na wasihi sana wafanyabiashara, tuache kuwaumiza Watanzania hawa wenye matatizo makubwa ya kifedha. Tuuze sukari hii kwa gharama ya kawaida ili Watanzania waweze kupata nafasi ya kunywa chai yao. Sukari ipo na sukari nyingine tutaileta, na tunataka tulinde sukari, tunataka tulinde viwanda vyetu nchini ili viwanda vyetu sasa viwe na uwezo wa kuongeza uwezo wa kuzalisha, tufikie malengo kama nchi nyingine zinavyofanya. Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ulega, una swali la nyongeza au umeridhika? Umeridhika, eh? Asante sana, nakushukuru sana.
Mike, Mike, Mike.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru kwa maswali ambayo umeyauliza, kwa maswali ambayo umeyajibu. Tunaomba tukushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana, nusu saa yetu imepita. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, unaweza kurudi kwenye kiti chako. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nawashukuru sana wote mliopata nafasi ya kuuliza maswali ambao hamkupata nafasi wakati mwingine.
Mheshimiwa Spika, hatukusikii huku.
Sasa
Hatukusikii Mheshimiwa Spika.
naomba tusikilizane kutokana na tatizo hili. Kutokana na tatizo hili nitaomba niahirishe bunge kwa muda wa nusu saa ili tuwape nafasi wataalamu wetu kurekebisha. Kwa jinsi hiyo maswali ya leo hayataulizwa. Tukirudi baada ya nusu saa tunaendelea na uchangiaji kama kawaida.
Halo, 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 halo. Amea Ukawa, amea Ukawa. Ukawa inasikika.